Shani ndio jina la kisanii ama ni jina ambalo umechagua tu kulitumia kama jina la kawaida?
Hilo ni jina la sanaa na pia ni jina langu ninalolitumia.
Labda wewe naona ni mwanamuziki na ni kondakta. Kazi gani kwako inayotangulia?
Inayotangulia kwangu ni mziki, alafu inafuata ukondakta.
Kwa nini?
Kwa sababu sanaa ni naweza nikasema yani iko mstari wa mbele kuliko kazi ya ukondakta.
Kwa nini unafanya kazi tu ya ukondakta? Kwa nini usifanye muziki peke yake?
Siwezi kufanya mziki peke yake kwa sababu mimi bado sijawa msanii mkubwa wa kusema nitapata show, nitaenda kufanya, nikapata hela ikakimu mahitaji yangu, umeona, kwa sababu mi nina familia, pia mi ni msichana na nitahitaji kuvaa, kula, malazi pia. Kwa hiyo bado wakati wa kufikia hivyo vitu vikasimamiwa na mziki peke yake muda haujafika. Ndio maana nafanya sanaa, pia nafanya na kazi nyingine tofauti na sanaa.
Hauoni labda aibu hivi kwamba mimi msanii alafu bado nafanya kazi ya ukondakta nini?
Hapana, mi sioni aibu pale mi nipo kazini kwangu. Kwa hiyo sioni aibu yoyote. Kwa sababu pia kazi zangu zote mbili nazipenda, kwa hiyo sioni aibu.
Una kipaji kingine cha ziada?
Pia nachora ya, kwenye upande mwingine pia ni mwigizaji, naigiza ya.
Ni mchoraji pia umegusia?
Ndiyo, najua.
Mchoraji wa mitindo gani? Unachora kabisa mambo yanaonekana na au ni unachora kwa kufurahia tu?
Kwa sababu kuchora sio kitu ambacho kimenikaa sana damuni. Najua kuchora au anachora kwa kujifurahisha, labda nikitaka kujichora mimi, labda mtu labda nimchore, nimpelekee zawadi. Nafanya hivyo vitu, umeona. Ila kikubwa ambavyo mimi navipenda sana ni mziki, kuigiza na ni vitu ambavyo navifanya kwa saizi.
Kama mimi hapa nimekaa hivi unaweza ukanichora kabisa na nikaonekana kama nilivyo.
Kabisa na kuchora.
Ulijifunza wapi?
Nilianza kuchora toka shuleni darasa la 3. Ya, kwa hiyo mpaka nimefika darasa la 7 nikawa nimeprove kabisa najua.
Hii kazi unayoifanya ni kazi ya ndoto yako ama kuna kazi ingine ambayo unatamani ndio itakuwa kwenye ndoto zako kabisa?
Ndoto yangu ni kuwa mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo natembea kwenye ndoto yangu. Ndio.
Kwa maana gani?
Kwa maana ni kazi ambayo nilikuwa naifikiria toka mdogo na ni kazi ambayo nilikuwa nafanya toka mdogo. Kwa hiyo sifikirii kuwa kufanya kazi nyingine tofauti na muziki. Kwa hiyo natembea naishi kwenye ndoto yangu. Ndio.
Una familia?
Ndio nina familia.
Umeolewa ama umejaliwa watoto tu?
Mimi na watoto sijaolewa.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Wa kwanza na umri gani na wa pili?
Wote wako sawa, ni matwins.
Matwins eh?
Ndio.
Wako darasa ngapi?
Darasa la 4.
Hii familia inakuelewa kwa kazi hii unayofanya?
Nashukuru Mungu, babangu mzazi kabla hajafariki alikuwa ananisihi sana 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 nifanye kazi, nipambane. Kwa hiyo babangu pia nilivyokuwa nimemwambia kama nafanya kazi ya ukondakta, hakudauti hata siku moja. Kwanza alifurahi sana, yani mwenyewe nilifurahi pia kuwa na baba ambaye anani-inspire kwenye vitu ninavyovifanya.
Je, wanajamii wanaokuzunguka wanachukuliaje hii kazi yako?
Kila mtu ana mtazamo tofauti. Kuna wengine wananipa hongera kwa sababu zile kazi watu wamezoea wanafanya wanaume, lakini kuna baadhi mwingine ndio hivyo anakudharau, umeona. Ila kwa mimi binafsi, mimi najiangalia mimi, umeona, kwa sababu pale nipo kazini Kama mimi nilivyokuja hapa ofisini kwako, huko kazini kwako, kwa hiyo hata mimi nikikudharau najisumbua bure, umeona? Ya, kila mtu ana malengo yake, kila mtu anafanya anachokipenda. Mwisho wa siku kila kitu kinaenda sawa.
Hii kazi inakimu maisha yako ya kila siku, unaweza kumudu maisha yako vizuri?
Kazi ya ukondakta inakimu mahitaji yangu kabisa. Kabisa kuliko ningeajiriwa kiwandani. Ndio.
Umewahi kufanya kazi kiwandani pia?
Niliwahi lakini nilikimbia siku mbili.
Kwa nini?
Unajua kiwandani unaweza ukalipwa 5,000 kwa siku au 7,000. Lakini kwenye ukondakta inategemeana na ufanyaji wenu wa kazi. Umeona? Siku labda kazi ikawa nzuri, ikawa kubwa, utashangaa unaamka na 50, 40, umeona, 30, umeona. Hasa ukifanya kazi mara mwezi, umeona. Kwa hiyo unajikuta yani utofauti upo mkubwa sana, kwa hiyo nikashindwa kule, umeona. 5,000 afu unasubiri mpaka mwisho wa mwezi. Mimi nina familia, unajua. Afu mama vile vile, umeona. Nikaona hapana, sitoweza. Ukonda unanifaa kabisa. Ingawa naamka usiku, nalala usiku, lakini ila nalala nao nzuri.
Kuna changamoto zozote ambazo unakutana nayo kwenye hii kazi?
Changamoto zipo, mwingine anakuja na kudharau, umeona. Mwingine anaweza akatoka huko akafika akapanda gari hana hela, mwisho wa siku mnaanza kuzozana, umeona. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini mtu unayejitambua unajua kabisa mimi niko kazini kwangu, mtu mmoja hawezi kuniharibia kazi, unaachana naye kwa vitu kama hivyo.
Kuna changamoto pia kwenye hizi kazi, na saa ingine nataka uwe mbabe fulani hivi, unakuta hii inakuwaje kwako alafu wewe ni mtoto wa kike?
Hapana, mimi siwezi kuwa mbabe hata siku moja. Kitu cha kwanza huwa naangalia mimi ni nani, niko wapi, nafanya nini. Pale ni ofisini kwangu, unajua? Kwa hiyo lazima ni play kama niko ofisini kwangu. Yeah.
Unawezaje kukabiliana na wahuni na wababe ambao mara nyingi tumezoea kunakuwa na rabsha kwenye daladala?
Mi watu kama hao sibishani nao kwa sababu dereva lazima nisikilize mimi. Mi nikiona mtu anasumbua nagonga bodi, dereva asimamishe gari, mtu ashuke, magari yako mengi, so lazima apande gari yangu. Ndio.
Nyinyi mna uhusiano gani na wapiga debe? Kwa sababu hii kazi ya ukondakta pia inakuwa inahusishwa na watu wahuni pia, mateja. Wapiga debe ni mateja tu, labda watu wanaona hivyo.
Wale mateja ya wauni, sisi tunategemeana kwa sababu wale huwa wanajaza gari, unampa 200, umeona. Kwa sababu umeona kama kwa mfano kama mimi hapa sina sauti kubwa kupiga kelele sana, umeona. Kwa hiyo wale wanakuwa wanatusaidia, wanatujazia gari, unampa 200, hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo tunategemeana kiufupi. Yeah.
Sasa labda wanasema nyinyi mnawalea wale, labda saa nyingine wanawasumbua abiria wa kawaida, au hiyo unaionaje kwako?
Kiufupi kwanza sisi na wale watu tunaishi, yani kiufupi tunaishi nini, tunaishi kama ndugu, yani iko hivyo. Unajua hamna mtu hawezi tu kusumbuliwa na mtu bila sababu. Kuna abiria wengine wanapanda gari wanakuwa wakorofi na kitu kingine huwa hawajui. Ukiniona mimi kwenye gari, msichana anachukua nauli, jua kabisa mle kwenye gari mna watu kama wanne au watano wako nyuma yangu. Kwa hiyo ikitokea ugomvi, wale lazima wafanyaje? Wasimame, wafanyaje? Washiriki kwenye ule ugomvi. Umeona? Kwa sababu kuna wengine wanapanda kwenye gari ni au sio kusafiri, wengine wana nia mbaya, umeona? Kwa hiyo lazima uwe na tups mle mle kwenye gari. Umeona?
Kwa hiyo unaona unakuwa umejihami.
Ndio, kuna kuibiwa hela, kuna nini, tunajua abiria wengine wakorofi.
Sasa hebu tuangalie kwanza turudi tuangalie kitu kimoja. Kuna vituko vinatokea sana kwenye daladala. Vituko gani ambavyo huwa unasema da abiria bana, ambavyo unavikumbuka sana sana?
Si kwa upande wangu unaweza ukaona umembeba mtu, amepanda kwenye gari yako, unachukua nauli labda anaweza kukupa 10,000. Wakati nauli 600 anayo 1,000 labda, umeona, au 600 anayo, anakupa 10,000. Unamwambia mimi sina change, nipe hiyo, anakwambia Wewe baki nayo tu change, mimi nitakuja nichukue hata nyumbani kwako, kitu kama hicho. Mwingine anaweza akakwambia, ah, mimi nataka nikuoe bwana, uache hii kazi, umeona. Yaani hivyo shida. Mwingine anaweza akwambia wewe nenda kampikie bwanako, hizo kazi za wanaume, umeona. Kwa hiyo I say hivyo yani, haya si abiria. Vipo labda ikitokea kwa abiria na abiria, labda pale ndo vinatokeaga, lakini kwa mimi binafsi
Yaani unashuhudia labda matukio kama wewe kushuhudia.
yeah, tunashuhudia sana wengine shangaa wanachambana wenyewe kwa wenyewe, mara abiria wanapigana, mtu ananyanyuka kwenye siti anampiga mwenzie, mara wanachambana, mwingine mjamzito amesimama, mwingine amekaa chini ya sister dua na chati. Kwa hivyo yani ni shida kwao, unaona he, haki ya Mungu hivyo. Kwa hiyo hivyo, lakini kwa upande wa mimi nikiwa naokota nauli, akili yangu huwa ina sense kwenye hela. Umeona? Kwa hiyo hata ikitokea hicho kitu, waga sinaga habari nacho. Mimi naangalia hela kwa sababu umeona kama kwa mfano gari kisha jaa Gongo la Mboto, labda niko peke yangu. Gari ikifika Karume hujamaliza kuchukua hela, wanakimbia na hela. Wanashuka nazo. Kwa hiyo mimi huwa nakuwa akili yangu yote inakuwa inasoma kwenye kufanyaje? Kuchukua hela zangu mapema ili nikifika Karume washuke waende hivyo.
Hivi kwenye hizi daladala kuna ruti tofauti tofauti. Hivi kuna sehemu na sehemu kwamba kuna abiria wa sehemu hii wana tabia hii, abiria wa sehemu hii wana tabia hii, abiria wa sehemu hii wana tabia hii, au abiria wanafanana tu mara nyingi?
Hapana, wako tofauti.
Mfano
Kwa mfano, ukimbeba abiria wa Gongo la Mboto anashuka Karume. Yaani ukisahau nauli anaondoka nayo. Ukimbeba abiria labda Gongo la Mboto Msasani wastaarabu, mtu mwingine anavyoshuka na kupa hela yako, hela yako hii hapa, kumbe ni Luka. Lakini sio wa Karume. Na ndio maana gari ikijaa ikijaa Gongo la Mboto inavyoshuka huku, ukifika Mtava au Ngozi, yani umemaliza hela zako, wanashuka nazo zote. Yani idadi kubwa wale wengi pale, sijui kwa sababu sehemu wanayoshinda pale, yani kama wauni fulani hivi, umeona. Kwa hiyo iko hivyo.
ukibeba kutoka Mbagala,
Na Mbagala hivyo hivyo. Mbagala, Karume, Boma.
wanashuka na nauli.
Wakorofi. Ila Mbagala kidogo wakorofi, abiria kule. Yaani wakorofi kama wakisemvule.
Kitu gani kimekufanya uingie kwenye mziki wewe?
Mziki mimi nilikuwa nafanya toka mdogo. Kanisani nilikuwa naimba, naandika ngonjera, naandika mashairi, naimba toka mdogo. Nilikuwa naimba.
Uko unaimba kwaya?
Kwaya nilikuwa naimba, yeah, hivyo.
Wapi?
Njombe.
Kwa hiyo wewe ni Malafyale?
Mi Mbena. Mbena.
Kwa hiyo umeacha saizi kuimba kwaya kabisa.
Kwaya naimba, kwa nini siimbe naimba? Kwa nyumbani nilikuwa naimba, ila kwa hapa kwa sababu muda mwingi nakuwa niko busy busy sana, lakini nikirudi nyumbani naimba. Mamangu ameniandalia magauni, nikifika navaa naenda kwenye kwaya, kwa sababu mama mwenyewe anaimba pia kwaya.
Kwa hiyo una magauni kabisa ya kanisani na una magauni yetu ya kwenye mziki.
Ndiyo mamangu mimi nikirudi nyumbani mwanadini sana, kwa hiyo hawaga hapendi aone nimevaa kisuruali, nimevaa kinguo gani. Kwa hiyo hapendi. Kwa hiyo
Kwa hiyo Maza saizi anajua unafanya mziki.
mamangu anajua na ananiombea heri kila siku.
Sasa hivi visuruali afu na magauni kule.
Unajua nyumbani ni nyumbani. Kwa sababu kule utapishana na ba mdogo, utapishana sijui na kaka na nani. Kwa lazima tu uvae kanga, gauni. Huko mjini si unajua. Au msanii ukiona wakikuona umevaa kanga tena unaona oh naye. Labda kwenye gari kwa sababu mle lazima tuvae sare, ajulikane abiria na kondakta. Lakini mtaani unavaa ili mradi tu usitoke kwenye maadili ya maadili ya Kitanzania.
Sasa mwenzi wako anachukuliaje au?
Na uzuri wake mimi niko single.
Kwa hiyo ilikuwa tu mmepasha kipolo, mmepata watoto ikaisha.
Mna watoto niliwapata niliwapata, ilitokea bahati mbaya shule. Wakati nimetoka darasa 7 kwenda form 1 nikiwa nina miaka 16. Kwa bahati mbaya ikitokea nikapata mimba, kwa hiyo ndo hivyo.
Ulipata watoto ukiwa na miaka 16. Scenario ilikuwaje? Nyumbani walipokeaje?
Nyumbani ilikuwa mtihani sana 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 sana.
Mm.
Ilikuwa heka heka kwa sababu baba hakutegemea. Alafu nilikuwa nafanya vizuri sana darasani. Kwa sababu nilikuwa nashika mpaka namba 1, namba 2.
Mhm.
Yaani ukiona nimeshuka basi kuna mdada alikuwa anaitwa Shukuru kanishusha.
Mm.
Lakini nilikuwa nafanya vizuri sana.
Kwa hiyo baada ya hapo shule ikashindikana au ikawaje?
Baada ya hapo nikarudi nyumbani kulea watoto wawili. Ndio hivyo. Leo nilikuwa nasoma na kaka zangu, mmoja alikuwa anaitwa Bereji, mwingine Meki, baba mdogo. Tulikuwa tunasoma darasa moja, si tuko watatu tuko sawa. Ni wa kike peke yangu, wa kiume wako wawili, Bereji na Meki, kwa sababu wazazi wangu mimi walivyokuwa wameachana, nikaanza kulelewa na bibi. Umeona? Kwa kule nikakutana na ndugu zangu wawili, ambaye mwingine ni baba mdogo, mwingine mtoto wa baba mkubwa, namuita kama kaka. Saizi yeye mwanajeshi, huyo mwingine naye ni mwalimu. Umeona? Kwa hiyo huenda labda na mimi nisingepata mimba, ningekuwa na kazi nyingine. Hata hivyo nikasema okay, sio mbaya, Mungu kanipa watoto. Kwa hiyo napambania kipaji changu nilichokuwa nacho, siku moja na mimi.
Mm. Itakuwa hivyo. Kwa hiyo baba wa mtoto mnawasiliana na nini na nini au unahudumia mwenyewe?
Wanangu wapo upande wangu. Upande wangu.
Wako Dar es Salaam au wako huko huko?
Hapana, wako mkoani.
Mm.
Ndio.
Mama anapambana.
Mama yangu hataki kabisa wanangu wawe jirani na mimi.
Kwa nini?
Kazi yangu ninayofanya, kondakta, unajua ile kazi idadi kubwa. Yaani watu wanaaminigi ni uhuni kwa sababu unajua kwa mimi binafsi sitakagi wanangu waje kazini.
Mm.
Umeona mtu anaweza kwambia vipi fresh si nini, unaona wewe habari si nini mwanangu. Kwa mtoto anaona maisha mama anaishi hivi, kumbe wewe pale upo kazini, umeona? Kwa hiyo unajua kila sehemu ukienda lazima uvae uhusika wa pale, umeona? Kwa hiyo nikibeba mwanangu nikaenda naye kwenye gari, afu mimi ndo nimevaa uhusika sasa wa ukondakta na mharibu mtoto. Mwanangu hatojua kama mama hapa yuko wapi? Kazini, umeona? Kwa hiyo sitaki kabisa. Kwa hiyo hata mimi nikasema sawa, mama bwana kanao hivyo. Labda siku moja watakuja wewe maustazi, watakuja wewe mapadle.
Mm. Unaonekana sana kwenye vyombo vya habari, labda kwenye mitandao ya kijamii, ukikutana na watu kwenye daladala inakuwaje?
Kwanza nafurahi sana kwa sababu waga wananipa nguvu ya kuendelea kufanyaje kupambana kabisa kabisa, kwa sababu idadi kubwa ni wale abiria wangu. Kwa hiyo unaona Shani nimekuona Shani hivi. Kwa hiyo wananipa nguvu ya kupambana, na pia na nimekuwa kwa wengine labda ambao wananifuatilia. Kuna wengine wadada nimekuwa kama mfano, kwa sababu wajua wengi walikuwa kazi ya ukonda wanadharau, lakini saizi wengi nifundishe na mimi nifundishe.
Mm.
Kwa hicho kwanza nafurahi, unajua mimi nikimuibua kondakta mwingine wa kike akawa anafanya kazi akajituma, unajua akaacha yale mambo ya mitaani hivi na hivi, mimi nafurahi.
Mm. Kwenye ukondakta kuna jambo la msingi sana unapaswa ujifunze ili uweze kufanya kazi vizuri, si ndivyo? Na ni kitu gani?
Ni umakini, umakini na pia kujitambua, kwa sababu kwenye gari unabeba watu tofauti tofauti.
Mm. Mm.